Kuanzia Septemba 26 mwaka huu wa 2024 mpaka tarehe 22 Oktoba 2024, Polisi mkoa wa Shinyanga tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 14 pamoja na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata pombe ya moshi lita 87, gari moja aina ya Scania ambayo ilitumika katika wizi wa mazao, redio 5, mitambo miwili ya kutengenezea pombe ya moshi ambayo ni pombe ambazo zimepigwa marufuku, TV 3, dikoda 1, antena 1, tweeter 2, meza 2 za plastiki na viti 6 vya plastiki, pamoja na pikipiki 5, drili mashine 2, rota 1, hard disk 1, betri ndogo 2 za sola pamoja na inverter 1. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 10 zimepata mafanikio katika mahakama zetu. Tumepata mafanikio kesi 2 za kubaka ambapo watuhumiwa wamehukumiwa miaka 30 gerezani. Kesi moja ya unyang'anyi wa kutumia nguvu ilikuwa ina watuhumiwa 6 ambapo watuhumiwa wote 6 wamehukumiwa kwenda gerezani miaka 29 na miezi 5 pamoja na kuchapwa viboko 10 kila mmoja. Pia jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limemfungia dereva mmoja leseni ya uendeshaji wa gari baada ya kupatikana na kosa la kuendesha gari kwa spidi ya kilomita 100 kwa saa, mwendo ambao ni hatarishi, kwa amefungiwa leseni yake kwa muda wa miezi 3. Vile vile tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 4385 ya barabarani kwa mchanganuo ufuatao. Jumla ya makosa ya magari yaliyokamatwa kwa kipindi hicho ni makosa 3358 na makosa ya bajaji na pikipiki ni makosa 1027. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipishwa faini za papo kwa papo kwa haya makosa yote ambayo tumeyataja.
ITV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ifuatayo: Facebook, Instagram, TikTok, Threads, X.com na YouTube kwa jina la ITV Tanzania. Kwenye website ni www.itv.co.tz. Kwenye Telegram na WhatsApp ni 0678959752.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale. ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka hapa katika mtaa wa Bicha, kata ya Kilimani, wilayani Kondoa, mkoani Dodoma, mimi ni Agnes Nyamaru wa ITV.
Kutoka hapa katika maeneo ya Mnadani, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora, mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.
Kutoka hapa Namanga Longido mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale. ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka hapa katika eneo hili palipotokea taharuki ya baadhi ya wananchi kuvamiwa na nyuki, mtaa wa Azimio wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.
Kutoka hapa katika daraja la Mwadobana lililopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo miundombinu yake iliharibiwa na mvua zinazoendelea hapa mkoani Simiyu, na hapa juhudi za wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA zinaendelea. Teddy Kilanga, ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.